Nyinyi mwasema atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika ni vile walivyo, hawa develop. Kudevelop peke yake ni tabia ya kiumbe alioumbwa katika tabia ya mseto wa ziungo ziwili, ule uko pale pale siku zote, sampuli ile ile. Mwanadamu alipokuwa ndipo utaona wewe hizi zitu zina faida na zina hasara kweli. Tumbo ndio limesababisha hatari, ndio tukatiana kwa zipanga, ndio tukaanza kuporana, ndio tukapigania utawala, ndio tukauana. Ni kweli, lakini tumbo ndio limetufanya tukagundua zifaa za ukulima, ndio tukadevelop ukulima, ndio tukaweza kutengeneza matunda ambayo hata hayakutengenezwa, ndio tukafanya kadha. Ni tumbo pia, usiliangalie upande wake muovu tu. Hili tumbo ndio lilotupeka leo mpaka tukakitengeneza chakula kikatiwa kwenye mikebe, kikawa package, kikaitiwa leo mpaka ukaketi nacho ukakila ukasikia raha. Ni nini lilofanya kazi ile? Ni tumbo. Lakini si tumbo peke yake, ni tumbo likitangamanishwa na malaika, kwa sababu ng'ombe anao tumbo, lakini nyasi zake huzila vile vile kila siku, kutoka ng'ombe wa Nabii Nuhu mpaka ng'ombe wa yeo. Ama umeona ng'ombe wametengeneza factory ya nyasi? Hamujaona? Mumeona ng'ombe wametengeneza factory za maziwa yao? Ha. Kwa hiyo wao wako vile vile, kwa sababu wao tumbo wanalo, lakini hawana ile element ya nani? Ya akili. Sasa hili na akili malaika wanayo, lakini haina msukumo wa nani? Wa tumbo. Tumbo ikitanganywa na akili ndio huleta development, kwa sababu ya challenge. Na mwanadamu leo akapata ndaa, watu watakwambia ulimwengu huya, makulima hayatoshi tena, ardhi hayatoshi tena. Msiogope, msitishwe na zitu hizi. Mwenyezi Mungu ameumba hizi zitu kwa hisabu. Na mwanadamu kila akifika kwenye ukingo hugundua namna ya kujikomboa katika ukingo ule, katika uhodari wake.